From Salt Lake City, Utah.
Kutoka mjini Salt Lake, Utah. Hii ni kikao cha Jumamosi asili cha mkutano mkuu wa mwaka 190 katika Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na wasemaji wamechaguliwa kutoka kwa uongozi wakuu wa mamlaka, maafisa wakuu wa kanisa. Mziki wa kikao hiki utatolewa kwa kwaya ya Tabernacle hapa Temple Square. Matangazo haya yametolewa kwa huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya kokote, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruksa ni marufuku. Rais Henry B. Eyring, mshauri wa pili katika urais wa kwanza wa kanisa, ataendesha kikao hiki. Akina kaka na kina dada, tunawakaribisheni katika kikao cha Jumamosi asili ya mkutano huu wa mwaka 190 wa Kanisa la Yesu la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Tunapoadhimisha miaka 200 ya ukumbusho wa kwanza wa urejesho wa ukamilifu wa Injili ya Yesu Kristo, Rais Russell M. Nelson anayesimamia mkutano ameniomba niendeshe kikao hiki.
Members of the church and friends
who are participating in these proceedings by radio,
Kwa njia ya redio, televisheni, intaneti au matangazo ya satellite. Mziki wa kikao hiki uliorekodiwa hapo awali utatolewa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square chini ya uelekezi na uongozi wa wapiga vinanda. Kwaya itafungua mkutano huu kwa kuimba Higher on the Mountain Top. Maombi ya kufungua yatatolewa na kaka Milton Camargo, mshauri wa kwanza katika urais mkuu wa shule ya Jumapili.
Our dear and kind Heavenly Father, we bow before thee in this special
Baba yetu wa mbinguni mpendwa, tunakushukuru kwa mkutano huu wa pekee. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kuweza kukusanyika pamoja. Tunashukuru kwa urejesho wa Injili na ukuhani na baraka za sisi kuweza kuweka maagano hekaluni. Tunashukuru kwa urejesho wa kanisa lako na kuweza kuongozwa na mtume, manabii, na pia tunashukuru kwa baraka na zawadi za kipaji cha Roho Mtakatifu, uwezo wa kuweza kujifunza kutoka kwako kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba pia baraka kwa mkutano huu ili tuweze kujifunza kwa yale tutakayoyasikia na kuyahisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba baraka ya pekee kuweza kuelewa sehemu kubwa ya mafundisho ya mkutano huu, na pia tunaomba kuweza kupokea upendo wako, na tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
President Dallin H. Oaks.
Rais Dallin H. Oaks sasa atawasilisha maofisa wakuu wa 70 na maeneo ya kanisa kwa ajili ya kula na kukubaliwa. Na baada ya hapo, ndugu Kevin R. Jergensen, mkurugenzi mkuu wa idara ya ukaguzi wa kanisa, atasoma ripoti ya ukaguzi.
Brothers and sisters, I will now present to you the general authorities
Kina kaka na kina dada, sasa nitatoa mapendekezo ya uongozi na wa viongozi wa kanisa kwa ajili ya kuwaunga mkono. Tafadhali onyesha kula yako katika mazingira yoyote uliopo. Kama kuna watu wowote ambao hawatakuwa kubaliana na mapendekezo haya, wanaweza kuongea na viongozi wao wa vigingi. Imependekezwa kumuunga mkono Rais Nelson kama kiongozi mkuu wa kanisa, Dallin H. Oaks kama msaidizi wake wa kwanza na Benjamin Eyring kama msaidizi wa pili. Kwa wale wote wanaokubali wanaweza wakaunga mkono, na kama kuna wanaopinga wanaweza wakafanya vivyo hivyo. Inapendekezwa kwamba tunamuunge mkono Dallin H. Oaks kama kiongozi mkuu wa kundi la mitume 12 na Ballard kama msaidizi wake. Wale wanaoweza kuunga mkono wanaweza wakafanya hivyo. Kama kuna anayepinga anaweza akafanya hivyo. Imependekezwa tuwaunge mkono mitume 12
Jeffrey R. Holland, Dieter F. Uchtdorf, David A. Bednar, Quentin L. Cook, D. Todd Christofferson, Neil L. Andersen, Ronald A. Rasband, Gary E. Stevenson, Dale G. Renlund, Gerrit W. Gong, and Ulisses Soares. Those in favor, please manifest it.
Wale wanaounga mkono tafadhali nyosheni, na kama kuna wote wanaopinga mnaweza mkafanya vivyo hivyo. Inapendekezwa tuwaunge mkono wasaidizi wa
And revelators. All in favor, please manifest it.
Wale wanaounga mkono wanaweza wakafanya hivyo, na kama kuna wanaopinga wanaweza wakafanya kwa saini hiyo. Inapendekezwa wafuatao watapumzishwa:
T. Becerra, Mark S. Bryce, Jeremy R. Yagi, Kelly R. Johnson, Adeyinka A. Ojediran, Moses Villanueva. Those who wish to join us in expressing appreciation for their
Wanaotaka kujiunga na kuwaunga mkono kaka hawa, tafadhali nyosheni mikono yenu. Inapendekezwa kwa kuwapumzisha viongozi wa kikundi cha vijana
as president, Douglas D. Holmes as first counselor, and M. Joseph Bruff as second counselor. All who wish to join us in expressing appreciation to these brethren
Wale wote wanaotaka kujiunga nasi kuwaunga mkono ndugu hawa kwa huduma yao, fanya hivyo.
It is proposed that we sustain
Inapendekezwa kuwaunga mkono wafuatao kama viongozi wapya wa kundi la 70 waliochaguliwa:
Matthew S. Holland, William K. Jackson, Jeremy R. Yagi, Kelly R. Johnson, Tiri K. Matumbo, Adeyinka A. Ojediran, Ciro Schmeil, and Moses Villanueva. All in favor, please manifest it.
Wale wanaounga mkono tafadhali fanyeni hivyo,
Those opposed by the same sign.
Na kama kuna wanaopinga wanaweza wakafanya kwa kutumia sahihi hiyo.
That we sustain
Inapendekezwa kwamba tuwaunge mkono wafuatao kama wajumbe wa kundi la 70:
Faapito Oapau, Frederick K. Bolly Jr., Kevin W. Birch, John W. Boswell III, J. Francisco Biur, Suchat Chaikana, Matthew R. Clark, L. Guido Cristobal, Edmark R. Dumas, Carlos A. Gabalon, M. Andrew Galt IV, Clark G. Gilbert, Leonard D. Greer, Vladislav Y. Garnastaev, D. Martin Gurley, Richard I. Heaton, Brock C. Hyatt, David H. Huntsman, Norman C. Insong, Daniel Cabazon, Federico M. Conline, Jeffrey J. Kerr, Youngjun Kwan, David G. LaFrance, Ricardo C. Leach, Marcelo Loza, Jose G. Manarin, Jeremiah J. Morgan, Mark A. Mortensen, Eduardo F. Ortega, Nathan D. Pace, Michael M. Packer, Omar I. Palacios, Jorge W. Perez, Querido Pojilco, Sergio A. Poncio, Arthur Rascon, Miguel A. Reynoso, Gustavo G. Hazenge, Robert G. Riviola, Tonga J. Sai, Luciano Sankari, Rosendo Santos, Henry Savstrom, J. Matthew Scott, James E. Slaughter, Robert T. Smith, Ricardo A. Spencer, Colin C. Stoffer, David C. Stewart, Jared W. Stone, Arlen M. Tumaliuan, Martin J. Turvey, Jan C. Vega, Paul B. Whippy, Chad R. Wilkinson, and Dow R. Wilson. All in favor, please manifest.
Wote wanaounga mkono tafadhali onyesheni,
Those opposed, if any.
na wale wanaopinga ikiwa kuna yeyote.
It is proposed that
Inapendekezwa kwamba tumkubali jina kama rais mkuu wa wavulana pamoja na vijana kama mshauri wa kwanza.
Ahmad Salim Corbett as first counselor and Bradley Ray Wilcox as second counselor. Those in favor may manifest.
Wale wanaounga mkono wanaweza kuonyesha,
Any opposed may
na yeyote anayepinga anaweza kufanya vivyo hivyo.
It is proposed
Inapendekezwa kwamba tukubali viongozi wengine wakuu wenye mamlaka ya 70 na maeneo ya maafisa wakuu kama ilivyo sasa.
please manifest.
Wote wanaounga mkono tafadhali onyesheni.
Those opposed, if
Wale wanaopinga fanyeni vivyo hivyo.
Again, we invite those
Kwa mara nyingine tunawaalika wale ambao inawezekana wamepinga mapendekezo haya kuwasiliana na marais wao wa vigingi. Tunawashukuru kwa imani yenu endelevu na sala kwa niaba ya viongozi wa kanisa. Kama ilivyotangazwa, Kevin R. Jurgensen atasoma taarifa ya ukaguzi wa mahesabu ya kanisa.
Kwa urais wa kwanza wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Ndugu wapendwa, kama tulivyoelekezwa na ufunuo uliorekodiwa katika sehemu ya 120 ya mafundisho na maagano, baraza la kupanga matumizi ya zaka linajumuisha urais wa kwanza, akidi ya mitume 12 na uaskofu kiongozi huidhinisha matumizi ya zaka. Taasisi za kanisa hugawiwa fedha kwa mujibu wa bajeti iliyoidhinishwa, sera na taratibu. Idara ya ukaguzi wa kanisa inayojumuisha wataalamu walioidhinishwa na wanaojitegemea, mbali na idara zingine zote za kanisa, inayo wajibu wa kufanya ukaguzi kwa lengo la kutoa uhakiki kuhusu michango iliyopokelewa, matumizi yaliyofanywa na ulinzi wa mali ya kanisa. Kwa mujibu wa ukaguzi uliofanywa, idara ya ukaguzi wa kanisa inatoa maoni kwamba katika mambo yote muhimu, michango iliyopokelewa, matumizi yaliyofanywa na mali ya kanisa kwa mwaka 2019 vimerekodiwa na kusimamiwa kwa mujibu wa bajeti ya kanisa, sera na utendaji wa uhasibu ulioidhinishwa. Kanisa linafuata utendaji uliofundishwa kwa waumini wake wa kuishi ndani ya mipaka ya bajeti, kuepuka madeni na kuweka akiba kwa ajili ya wakati wa shida. Kwa heshima nimewasilisha. Idara ya ukaguzi wa kanisa, Kevin R. Jurgensen, mkurugenzi mkuu.
Church Auditing Department, Kevin R. Jurgensen, Managing Director.
The choir will now favor us with As I Search the Holy
Na kwaya sasa itaimba As I Search the Holy Scripture. Baada ya kuimba, tutasikia kutoka kwa mzee Ulisses Soares wa akidi ya mitume 12, atafuatwa na mzee John A. McCune wa wale wa 70 na Askofu Gerard Caussé, askofu msimamizi wa kanisa.
Sema anaweza kuziswap.
While meeting with the elders of the church in one Prophet Joseph
Wakati akikutana na wazee wa kanisa wakati mmoja, Nabii Joseph Smith alitamka, ukitoa kitabu cha Mormoni na Mafunuo, na je, dini yetu iko wapi?
the Book of and the Revelations, where is our religion?
Hatuna chochote.
None.
Kufuatia ono la kwanza, ujio wa kimuujiza wa kitabu cha Mormoni ni tukio muhimu la pili la kihistoria la urejesho unaojifunua wa Injili ya Yesu Kristo katika kipindi hiki cha maongozi ya Mungu.
Following the first forth is the second milestone restoration Jesus Christ in this dispensation.
Kinashuhudia juu ya upendo wa Mungu kwa watoto wake na wa Bwana Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni la imani yetu, na juu ya kilele cha huduma yake miongoni mwa Wanefi punde baada ya ufufuko wake.
Mormon testifies the Lord Jesus Christ's selfless and divine
Kinashuhudia pia kwamba sazo la nyumba ya Israeli litakuwa moja kupitia kazi yake ya siku za mwisho na kwamba hawajatupwa milele.
and his among the after his resurrection. It also testifies that the remnant
Tunapojifunza kujitokeza kwa kitabu hiki kitakatifu cha maandiko katika siku hizi za mwisho, tunatambua kwamba kazi yote ilikuwa ya kimiujiza, kuanzia Nabii Joseph kupokea mabamba ya dhahabu kutoka kwa malaika mtakatifu mpaka tafsiri yake kwa kipawa na nguvu ya Mungu, utunzwaji wake na uchapishaji kwa mkono wa Bwana.
are to be one through his latter and that they are not cast. As we study the coming forth of this sacred his latter days, we come to realize that the entire undertaking was miraculous, Joseph from a holy
Kujitokeza kwa kitabu cha Mormoni kulianza kitambo kabla ya Joseph Smith kupokea mabamba ya dhahabu kutoka kwenye mikono ya malaika Moroni.
translation and hand of the Lord.
Zamani manabii wa kale walitoa unabii kuhusu majilio ya kitabu hiki kitakatifu katika siku yetu.
Long before Joseph received the gold plate from the of the angel the prophets of prophesied advent in our day.
Isaya alizungumzia juu ya kitabu kilichofungwa kwamba wakati ambapo kingetokea watu wangekuwa wakibishana juu ya neno la Mungu. Hali hii ingetoa muktadha ambapo Mungu angefanya kazi yake ya ajabu na muujiza, akisababisha akili za watu wao wenye akili kupotea na ufahamu wa wenye busara wao kufichwa.
Isaiah would be the circumstance would provide God perform his
Wakati wanyenyekevu wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli.
Of their ones meaning of their while
Ezekieli alizungumza kuhusu kijiti cha Yuda na kijiti cha Yusufu kuletwa pamoja kuwa kimoja.
shall rejoice in the
Wote Ezekieli katika Agano la Kale na Lehi katika Kitabu cha Mormoni wanaonyesha kwamba vitakuwa kwa pamoja ili kuangamiza mafundisho ya uongo, kuimarisha amani na kutuleta kwenye uelewa wa maagano.
Judah, the Ephraim as one. And the Lehi indicate that they shall
Mnamo jioni ya Septemba 21, 1823, miaka mitatu na nusu baada ya tukio la ono la kwanza, Joseph alitembelewa na malaika Moroni, nabii wa mwisho wa Wanefi katika Amerika ya Kale, kama matokeo ya sala yake ya dhati.
of the in the first experiencing the first
Wakati wa mazungumzo yao ambayo yalidumu usiku kucha, Moroni alimwambia Joseph kwamba Mungu alikuwa na kazi ya ajabu kwa ajili yake kukamilisha tafsiri yake na kuchapisha kwa ulimwengu maneno yenye mwongozo wa kiungu ya manabii wa kale wa bara la Amerika.
Joseph was of the Nephites lasted through the night.
Siku iliyofuata Joseph alikwenda mahali pale, si mbali na nyumba yake, ambapo mabamba yalikuwa yamezikwa na Moroni kuelekea mwisho wa maisha yake, karne nyingi kabla.
Marvelous work to the words of ancient American continent.
Hapo Joseph alimwona tena Moroni, ambaye alimwelekeza kujiandaa kuyapokea mabamba hayo katika siku za baadaye.
Joseph went to by Moroni
Kwa zaidi ya miaka 4 iliyofuata, mnamo Septemba 22 ya kila mwaka, Joseph alipokea maelekezo ya ziada kutoka kwa Moroni juu ya ufahamu kuhusu jinsi ufalme wa Bwana unavyopaswa kuongoza katika siku hizi za mwisho.
Joseph saw next 4 years.
Matayarisho ya Joseph pia yalijumuisha matembezi kutoka kwa malaika wa Bwana, hivyo kufunua ukuu na utukufu wa matukio ambayo yangetukia katika kipindi hiki cha maongozi ya Mungu.
Additional how the Lord latter days.
Ndoa yake na Emma Hale mnamo 1827 ilikuwa sehemu ya matayarisho hayo.
Of God, the majesty
Alibeba jukumu muhimu katika kumsaidia nabii katika maisha yake yote ya huduma yake. Kwa kweli, mnamo Septemba 1827, Emma alifuatana na Joseph kwenda mlimani na alimsubiri wakati malaika Moroni alipoweka maandiko kwenye mikono ya Joseph.
she played an important In fact,
Joseph alipokea ahadi kwamba mabamba yangehifadhiwa ikiwa angefanya juhudi zake zote kuyaweka salama mpaka atakaporejea kwenye mikono ya Moroni.
27, plates were hidden him as the angel Moroni to Joseph's
Rafiki zangu wapendwa, ugunduzi mwingi wa leo kutoka nyakati za kale hutokea wakati wa elimu ya uchimbwaji wa vitu vya kale au hata kwa bahati mbaya wakati wa mradi wa ujenzi.
until
Joseph Smith, hata hivyo, aliongozwa na malaika kwenye mabamba hayo.
my dear
Hilo tu peke yake lilikuwa muujiza.
many of today's
Mchakato wa kutafsiri Kitabu cha Mormoni ulikuwa pia muujiza.
occurred during an
Kumbukumbu hii takatifu ya kale haikutafsiriwa katika njia ya kawaida ambayo wanazuoni wangetafsiri maandishi ya kale kwa kujifunza lugha ya kale.
or accident. However, directed to the plates
Tunapaswa kutazama mchakato zaidi kama ufunuo kwa usaidizi wa vifaa vya kushikika vilivyotolewa na Bwana, kinyume na tafsiri ya mtu mwenye ufahamu wa lugha.
that God himself. The translation process was also not translated
Joseph Smith alitamka kwamba kwa uwezo wa Mungu nilitafsiri Kitabu cha Mormoni kutoka silabi za kale, ufahamu ambao ulipotea ulimwenguni, ambamo tukio la kupendeza nilisimama peke yangu, kijana asiye na elimu, kuikubali hekima ya ulimwengu na ujinga uliokithiri wa karne ya 18 kwa ufunuo mpya.
translate language. More like the physical instrument by the Lord translation. Joseph Smith declared
Msaada wa Bwana katika kutafsiri mabamba pia ni uthibitisho pale unapozingatia muda mfupi wa kimuujiza Joseph aliotumia kutafsiri.
the Book of the world
Waandishi wa Joseph walishuhudia juu ya nguvu ya Mungu ambayo ilidhihirishwa wakati wa kufanyia kazi tafsiri ya Kitabu cha Mormoni.
is to acquired ignorance
Oliver Cowdery aliwahi kusema, hizi zilikuwa siku ambazo kamwe hazitasahaulika, kukaa chini ya sauti iliyotoa imla kwa mwongozo kutoka mbinguni.
with a new revelation. Translation of is also evident
Iliamsha hisia za shukrani ya juu kabisa ya moyo huu.
Joseph Smith.
Siku baada ya siku niliendelea bila bugdha kuandika kutoka katika kinywa chake wakati alipotafsiri Kitabu cha Mormoni.
Joseph scribes that was working on the translation.
Vyanzo vya kihistoria vinaonyesha kwamba kutoka wakati ambapo Joseph Smith alipata mabamba hayo mnamo 1827, majaribio yalifanywa ya kuziba kutoka kwake.
Forgotten. Voice dictated
Alikumbusha kwamba matumizi ya nguvu nyingi yalitumika ili kuyapata mabamba hayo kutoka kwake na kwamba kila mkakati ambao ungebuniwa ulitumiwa kwa lengo hilo.
day after day his mouth.
Ili kuanza kazi ya kutafsiri, Joseph na Emma hatimaye walilazimika kuhama kutoka Manchester, New York kwenda Harmon, Pennsylvania, kutafuta mahala salama mbali na wavamizi na watu waliotaka kuyaiba mabamba.
In 1827, to steal he noted that the most
Kama mwanahistoria mmoja alivyokumbusha.
were used to get
Hivyo ilithibitisha kipindi kigumu cha kwanza cha ulinzi wa Joseph juu ya mabamba.
was resorted to.
Bado kumbukumbu ilikuwa salama, na katika jitihada zake za kuyahifadhi, Joseph bila shaka alikuwa amejifunza mengi kuhusu njia za Bwana na mwanadamu ambazo zingemhudumia vizuri katika nyakati zijazo.
Eventually, Joseph to Harmon, to find a safe place to the work of translation.
Wakati akitafsiri kitabu cha Mormoni, Joseph alijifunza kwamba Bwana angechagua mashahidi wa kuyaona mabamba.
Historian
Hii ni sehemu ya kile Bwana Mwenyezi alichoanzisha wakati yeye aliposema, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa.
Joseph's guardianship over struggles to preserve
Oliver Cowdery, David Whitmer na Martin Harris walikuwa baadhi ya wenza wa mwanzo wa Joseph katika uanzishwaji wa kazi ya maajabu ya Mungu katika kipindi hichi cha maongozi ya Mungu, na mashahidi wa kwanza kuitwa kutoa ushuhuda maalum juu ya kitabu cha Mormoni.
much that would serve translating the book Joseph choose witnesses.
Walishuhudia kwamba malaika ambaye alikuja kutoka katika uwepo wa Mungu aliwaonyesha kumbukumbu hiyo ya kale.
This is part of Lord himself in the mouth
Mashahidi hawa walishuhudia kwamba waliona maandishi yaliyochongwa kwenye mabamba na kwamba walisikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni ikitamka kwamba tafsiri ilikuwa imefanywa kwa kipawa na nguvu za Mungu.
Martin Harris, who were some of Joseph's initial in the establishment
Kisha waliamriwa kushuhudia juu ya hilo kwa ulimwengu wote.
were the first witnesses
Bwana kimiujiza aliwaita mashahidi wengine wanane ili kushuhudia ulimwengu kuhusu matukio matukufu yaliyohusisha kujitokeza kwa kitabu cha Mormoni.
testimony
Wao pia waliona na kwa umakini waliyachunguza mabamba na herufi zilizochongwa humo. Hata katikati ya taabu, mateso, aina zote za magumu na hata baadhi yao kuyumba katika imani yao, hawa mashahidi 11 waliochaguliwa kamwe hawakukana shuhuda zao kwamba wao waliona mabamba.
showed that and that place. They also from heaven, declaring
Joseph Smith hakuwa tena peke yake mwenye ufahamu wa matembezi ya Moroni na mabamba ya dhahabu. Lucy Mack Smith aliandika kwamba mwanaye aliwasili nyumbani akiwa amezidiwa na shangwe baada ya mashahidi kuwa wameonyeshwa mabamba.
place for
Joseph aliwaelezea wazazi wake, "Ninahisi kana kwamba nilikuwa nimepumzishwa mzigo ambao ulifikia kuwa mzito sana kwangu kuubeba, na inaleta shangwe nafsini mwangu kwamba siko tena peke yangu katika ulimwengu."
and to be and careful
Joseph Smith alikabiliwa na upinzani mwingi katika kupiga chapa kitabu cha Mormoni wakati tafsiri yake ilipokuwa ikifikia mwishoni. Aliweza kumshawishi mpiga chapa aliyeitwa B. Grandin huko Palmyra, New York, kukipiga chapa baada tu ya Martin Harris katika tendo la imani na dhabihu kubwa kuweka rehani shamba lake kama dhamana kwa ajili ya gharama za upigaji chapa.
some of them their faith. Book of Joseph Smith was not alone anymore with the
Kutokana kwa sehemu na kuendelea kwa upinzani baada ya uchapishwaji wa kitabu cha Mormoni, Martin Harris kwa uaminifu aliuza ekari 151 za shamba lake ili kulipa gharama za uchapishaji.
recorded that explained to his parents, feel as if I
Kupitia ufunuo uliotolewa kwa Joseph Smith, Bwana alimwelekeza Martin Harris kutamani mali yake na kulipa gharama za kupiga chapa kitabu ambacho kina ukweli na ni neno la Mungu.
which was almost too heavy to bear, and I'm not any longer entirely alone.
Mnamo Machi 1830, nakala 5,000 za kwanza za kitabu cha Mormoni zilichapishwa, na leo zaidi ya nakala milioni 180 zimechapishwa katika zaidi ya lugha 100.
Mormon, he was able to convert
Ukweli wa kihistoria na wa mashahidi wa kitabu cha Mormoni wanashuhudia kwamba kujitokeza kwa kitabu cha Mormoni ulikuwa hakika ni wa kimiujiza.
New York only after mortgage his
Hata hivyo, nguvu ya kitabu cha Mormon haipo tu katika historia yake ya kupendeza, bali kwenye ujumbe wake wenye nguvu usioweza kulinganishwa.
continual opposition publication of
Wakati watu wanapopata ushuhuda binafsi wa kitabu cha Mormoni, unachoma ndani ya mioyo yao katika namna ambayo inawapa ujasiri na imani ya kupeleka ujumbe wake kwenye miisho ya dunia.
Martin Harris sold revelation given instructed Martin
Katika jinsi hii, kila mmoja wetu anaweza kuungana na mashahidi wa mwanzo kwenye ukweli wa kitabu cha Mormoni na kukishuhudia kwa ulimwenguni kote katika siku yetu.
contains the truth. The first 5,000
Nilisoma kitabu chote cha Mormoni kwa mara ya kwanza wakati nilipokuwa mwanafunzi mdogo wa seminari.
in copies.
Kama ilivyoshauriwa na walimu wangu, nilianza kukisoma nikianza kwenye kurasa zake za dibaji.
The historical
Ahadi iliyopo katika kurasa za mwanzo za kitabu bado zinatoa mwangu ya akilini mwangu.
Mormon testimony was
Tafakari moyoni mwako ujumbe wake na kisha muulize Mungu, Baba wa milele, katika jina la Kristo, kama kitabu hiki ni cha kweli. Wale ambao wanafuata njia hii na kuuliza kwa imani watapata ushuhuda wa ukweli na utakatifu wake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa ahadi hiyo akilini na kwa roho ya sala, kwa uaminifu nikitafuta kujua zaidi ukweli wake, nilisoma kitabu cha Mormoni kidogo kidogo pale nilipokamilisha masomo ya seminari yaliyopangwa ya kila wiki. Nakumbuka kana kwamba ilikuwa jana kwamba hisia nzuri taratibu ilianza kujaza moyo wangu, ikiangaza uelewa wangu na ikiwa zaidi na zaidi ya kupendeza. Hisia ile hatimaye iligeuka kuwa ufahamu ambao ulikita mizizi moyoni mwangu na kuwa msingi wa ushuhuda wangu wa matukio na mafundisho muhimu yanayopatikana katika kitabu hiki kitakatifu. Hadi leo hii ushuhuda huo unaendelea kukua pale ninapoendelea kufuata kwa moyo wa dhati ili kuelewa kikamilifu neno la Mungu kama ilivyo ndani ya kitabu cha Mormoni. Sikuwahi kamwe kupokea dhihirisho la kitukufu kutoka mbinguni na sikuwahi kamwe kumwona malaika akiniambia kitabu ni cha kweli. Hakikisho langu la ukweli wake lilikuja kama muujiza kwenye moyo wangu kwa njia sawa na ile Alma aliyofundisha watu wake wakati akiwahubiria neno la Mungu. Ninastaajabu kuhusu matukio rahisi lakini ya kimiujiza ambayo yalileta kitabu hiki kwangu. Uzoefu huu binafsi usio na gharama unanisaidia kulinda imani yangu katika Mungu na katika Yesu Kristo. Unaniimarisha katika utafutaji wangu endelevu wa kuwa mfuasi mzuri wa Yesu Kristo na unanipa ujasiri kwa nguvu kutamka ushuhuda wangu kuhusu yeye kwa ulimwengu. Kwa wote mnaosikia sauti yangu leo, ninawaalika muwe sehemu ya kujitokeza kimuujiza kwa kitabu cha Mormoni katika maisha yako mwenyewe. Unaposoma maneno yake kwa sala na bila kukoma, unaweza kupata ahadi zake na baraka zake nyingi tena na tena. Ninawaahidi kwamba ikiwa mtamuuliza Mungu Baba wa milele katika jina la Kristo ikiwa vitu hivi si vya kweli, na ikiwa mtauliza na moyo wa kweli na kusudi halisi, mkiwa na imani katika Kristo, yeye kwa rehema ataonyesha ukweli wake kwenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa njia binafsi zaidi, kama vile yeye alivyofanya kwangu na wengine kote ulimwenguni. Ninakuhakikishia kwamba tukio lako litakuwa tukufu na takatifu kwako kama vile tukio la Joseph Smith ilivyokuwa kwake. Vile vile kwa mashahidi wa kwanza na kwa wote waliotafuta kupokea ushahidi wa uadilifu na uaminifu wa kitabu hiki kitakatifu. Hapo kitabu cha Mormoni kitakuwa jiwe la katikati ambalo imara ushuhuda wako juu ya Yesu Kristo na mafundisho ya Injili yake. Kitakuwa moja ya nguzo ambazo zitashuhudia kwako juu ya dhabihu takatifu ya kulipia dhambi ya Mwokozi kwa niaba ya watoto wote wa Mungu. Kitakuwa ngao yako dhidi ya mashambulizi endelevu na kutoamini ambayo mjaribu anajaribu kuingiza katika akili zetu siku baada ya siku. Ninatoa ushahidi wangu kwamba kitabu cha Mormoni hakika ni neno la Mungu na kwamba kilifunuliwa kwa ulimwengu wa leo katika njia ya kimuujiza. Ninashuhudia kwamba Mungu yu hai na anatupenda sisi na mwanawe Yesu Kristo pia anatupenda na ni Mwokozi wa ulimwengu. Na ninasema mambo haya yote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
As he has done for me and many others around the world. Your experience will be as glorious and sacred for you as Joseph Smith's experiences were for him, as well as for the first witnesses and for all who have sought to receive a witness of the integrity and trustworthiness of this sacred book. I bear my witness that the Book of Mormon is indeed the Word of God. I testify that this sacred record puts forth the doctrines of the gospel, outlines the plan of salvation, and tells men what they must do to gain peace in this life and eternal salvation in the life to come. I testify that the Book of Mormon is God's instrument to bring about the gathering of Israel in our day and to help people to come to know His Son, Jesus Christ. I testify that God lives and loves us, and His Son, Jesus Christ, is the Savior of the world, the chief cornerstone of our religion.
I say these things in the sacred name of our Redeemer, our Master, and our Lord, even Jesus Christ. Amen.
Thank you, Elder Soares, for your powerful and prophetic testimony.
Asante Mzee Soares kwa hotuba yako.
Recently, I had the unique hold a page of the original manuscript
Hivi karibuni nilikuwa na nafasi ya kupokea
for the first time in this dispensation. These bold words of Nephi were recorded.
Kwa kutoa ushuhuda wa Nifai kwamba nitakwenda
The Lord giveth no commandments unto the
kufanya yale ulionituma, kwa vile najua Bwana hawezi kunituma
thing which he commandeth.
kufanya kazi ambayo hajaiandaa.
I was filled
Nilivyoshikilia kurasa hizo, nilifikiria kijana Joseph Smith mwenye miaka 23.
Joseph Smith.
Pia nilijisikia kuwa na shukrani kwa maneno ya kijana Nifai ambaye aliagizwa kutekeleza kazi ngumu ya kupata na kupambana na shabaha kutoka kwa Laban. Nifai alijua kwamba kama ataendelea kubaki amefocus na Bwana,
He remained focused on the Savior throughout
atabaki mwenye kufocus kwa Mwokozi na maisha yake,
betrayal of some in his
na hata kwa majaribu yaliyompata. Nifai alijua ni nani anayeweza kumwamini. Muda mfupi baada ya kutamka kwa mshangao, "Ewe mimi mtu mwovu, ndiyo mwenye moyo wangu," Nifai alisema, "Mungu wangu amekuwa tegemeo langu, na yeye amenihifadhi kutoka kilindi kikuu cha maji." Kama wafuasi wa Yesu Kristo, hatuna kinga dhidi ya changamoto ya majaribu katika maisha yetu. Daima tunatakiwa
As we accept the Savior's invitation to
tunapomkubali mwaliko wa Mwokozi, yeye atatupa msaada, faraja na amani ambayo ni muhimu, kama alivyofanya kwa Nifai na Joseph. Hata katika majaribu yetu ya kina tunaweza kuhisi joto na upendo wake yeye tunapomkubali na mapenzi yake. Tunaweza kupata shangwe kwa ajili ya wafuasi wake wakamilifu na shangwe ya Kristo. Nilipokuwa natumikia kama mmishonari, nilipata mabadiliko ya matukio katika maisha yangu. Wakati tukisafiri kushuka mteremko mkali, kuna
his situation deteriorated,
hali yake ilipozidi kuwa mbaya, madaktari walimkimbiza kwenye kumpasua dharura. Familia yetu ilipiga magoti na kumwomba Mungu. Katika wakati huu wa kuchanganyikiwa na maumivu, tulijawa na upendo wa Baba yetu wa mbinguni. Hatukujua nini kitaendelea, kama tutaweza kumwona mtoto wetu tena. Tulijua kiunagaubaga kwamba maisha yake na matokeo mikononi mwa Mungu na yatatokea kwa
we were fully prepared to accept any outcome.
Kupitia zawadi ya Roho Mtakatifu tulikuwa tayari kupokea matokeo yoyote. Haikuwa rahisi. Ajali ilipelekea kukaa hospitali miezi 2. Mtoto wetu alipoteza kiasi kikubwa cha kumbukumbu. Kupona kwake ilichukua muda mrefu na ilichukua matibabu ya muda mrefu, lakini baada ya muda miujiza ilitokea. Tunaelewa kuwa wazi kwamba si kila jaribu linalotukabili na litapata matokeo tunayoyatamani. Hata hivyo, tunapobaki tumefocus kwa Kristo, tunahisi amani na kuona miujiza ya Mungu. Kutakuwa na nyakati ambazo hatutakuwa na uwezo wa kuelewa na kuona yaliyoko mbele yetu, kama alivyoelezea Nifai, moyo wangu unahuzunishwa kwa sababu ya mwili wangu. Pataweza kuwa na nyakati ambayo tumaini pekee litakuwa ni Yesu Kristo. Ni baraka iliyoje sisi kumtumainia yeye. Kristo yeye ndiye daima Pumziko lake ni la uhakika. Viongozi wetu kwa dhati wanatamani sisi sote tuwe na nafasi na faraja ya kufocus kwa Mwokozi Yesu Kristo. Rais Nelson amekuwa akieleza ono na ujumbe wake kwa ulimwengu ni rahisi wa dhati, kwamba kwa wale wote walio karibu na pazia kuweza kupokea kwa shangwe huduma na baraka za Yesu Kristo. Wito huu wa kuja kwa Kristo una maana maalumu kwa watakatifu wa siku za mwisho. Kama waumini wa kanisa, tuna maagano ambayo yanatuunga kiroho. Pia tumepewa fursa ya kufanya kazi ya Bwana katika kualika watu wengine. Tunapofanya kazi ya Yesu Kristo, tunajiandaa katika nyumba zetu, patakuwa na muda sauti za ulimwengu na pengine tamaa zao wenyewe zitaweza kusababisha kuhoji ukweli. Tunapaswa kufanya kila tunachoweza kuweza kuleta upendo wa Mwokozi.
Love one another, which teaches us, by this shall men know ye are my disciples,
Kama tunavyojifunza katika maandiko matakatifu
And our love for those who are questioning truth
yanayotufundisha kuhusu upendo.
try to make us feel that we betray those we love if we ourselves continue to live the fullness of the gospel and teach its truths. Our ability to help others come into Christ or return to Christ
Uwezo wetu wa kuwasaidia watu wengine kuja karibu na Yesu unategemea na mfano tunaoweza kuusimamia katika kushika maagano yetu. Kama hamu yetu ya ukweli ni kuwakosoa wanaotupenda, sisi wenyewe lazima tubaki imara katika kanisa na ukamilifu wa Injili. Tukirudi katika hadithi ya Nifai, tunajua kwamba kupenda kwake kuamini katika Bwana inatusaidia kumwamini Bwana. Huu ni mfano uliotolewa katika Lehi. Alitupa macho yake hapo pale ili pengine aione familia yake. Alimuona Saraya, Sam na Nifai wakiwa wamesimama kama hawajui wanapoenda. Lehi akasema, niliwapungia mkono na pia kwa sauti kubwa nikawaambia waje wale tunda. Tafadhali kumbuka kwamba Lehi hakuondoka kwenye mti, alibaki kiroho na Bwana na akawaalika familia yake kuja kuwa naye ili wapokee tunda. Majaribu katika kuunganisha kwa furaha ili kuweka katika kanisa lake. Angetutaka sisi kuamini kwamba tunaweza kubaki imara. Katika siku hizi za mwisho, kanisa la Yesu Kristo lilirejeshwa ili kuwasaidia watoto wa Mungu. Katika mafundisho na maagano tunajifunza, tazama, hili ndiyo fundisho langu, na yeyote atakayelipokea yuko tayari kuja kwangu. Kwa njia ya kanisa la Kristo tunapokea maono ya upatanisho, na cha muhimu zaidi, kanisa hili linapewa baraka muhimu za upatanisho.
The Church of Jesus Christ of
Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ni kanisa la Yesu hapa duniani, limerejeshwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili ya watoto wote wa Mungu.
Saints, we will be blessed with an added
Ushahidi wangu tunatoa kuja kwa Yesu Kristo. Kama Nifai, tunaweza kufanya mambo magumu na kuwasaidia wengine wanaoweza kutuamini. Kristo ni nuru yetu, uzima wetu na wokovu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Siku ya jua ya majira ya kuchipua mnamo 2017, sherehe ya ufunguzi wa hekalu la Paris ilikuwa ikiendelea vizuri wakati mwongozaji mmoja aliposogelewa na mtu mmoja mwenye uso wenye huzuni. Alisema aliishi karibu na hekalu na alikiri kuwa alikuwa mpingaji mzuri wa ujenzi wake. Alisimulia kwamba siku moja alipokuwa akitazama kupitia dirisha la nyumba yake, aliona winchi ikishusha sanamu ya Yesu kutoka mawinguni na taratibu ikiwekwa katika eneo la hekalu. Mtu yule alisema kwamba uzoefu huu ulibadilisha kabisa hisia zake juu ya kanisa letu. Alitambua kuwa tulikuwa wafuasi wa Yesu Kristo na aliomba msamaha wetu kutokana na madhara ambayo alikuwa ameyasababisha kabla.
We followers of Jesus Christ.
Sanamu ya Christus ambayo hupendezesha eneo la hekalu la Paris na majengo mengine ya kanisa hushuhudia upendo wetu kwa Mwokozi. Sanamu ya marumaru halisi ni kazi ya msanii wa Kidenishi Bertel Thorvaldsen ambaye aliichonga mnamo 1820, mwaka sawa na ono la kwanza.
Of our love the marble statue is Bertel,
Sanamu hii inasimama katika utofauti wa kipekee na kazi za kisanii za wakati huo, ambayo kwa upana huelezea mateso ya Kristo msalabani.
20, contrast to most of that
Kazi ya Thorvaldsen humwelezea Kristo aliye hai ambaye alipata ushindi juu ya kifo, kwa mikono iliyo wazi huwaalika wote kuja kwake.
work presents
Makovu pekee ya misumari mikononi mwake na miguuni na jeraha ubavuni mwake hushuhudia mateso yasiyoelezeka aliyoyavumilia ili kuwaokoa wanadamu wote.
in his hands.
Pengine sababu moja ya sisi kuwa kama waumini wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kuipenda sanamu hii ni kwamba inatukumbusha maelezo yaliyotolewa katika Kitabu cha Mormoni ya Mwokozi kutembelea bara la Amerika.
He endured all mankind. Love this statue is that it reminds
Na tazama, walimuona mtu akiteremka kutoka mbinguni, na alikuwa amevaa joho refu leupe, na akaja chini na kusimama katikati yao.
the Book of Mormon appearance
Na ikawa kwamba alinyoosha mkono wake mbele na kuzungumza kwa watu akisema, tazama, mimi ni Yesu Kristo, na nimekunywa kutoka kwa kikombe kichungu ambacho Baba amenipatia, na nimemtukuza Baba kwa kujivika dhambi za ulimwengu.
and this out clothed in a white and it came saying,
Kisha aliwaalika kila mwanaume, mwanamke na mtoto kuja mbele na kuweka mikono yao ubavuni mwake na kuhisi alama za misumari katika mikono yake na katika miguu yake, na hivyo walishuhudia wenyewe kwamba ni yeye ambaye alikuwa Mesia aliyesubiriwa.
taking upon me the man, woman, and child come forth and thrust his side,
Tukio hili kuu ni kilele cha Kitabu cha Mormoni. Habari yote njema ya Injili inabebwa kwenye taswira hii ya Mwokozi kwa ukarimu akinyoosha mikono yake ya rehema kumwalika kila mtu kuja kwake na kupokea baraka za upatanisho wake.
thereby receiving a personal Messiah. This sublime scene is the climax.
Ujumbe wa msingi wa Kitabu cha Mormoni ni kurejesha ufahamu sahihi wa kazi muhimu ya Yesu Kristo katika kuokoa na kuinuliwa kwa mwanadamu.
The entire tenderly extends
Dhima hii inavumishwa kutoka ukurasa wa dibaji kupitia maneno ya mwisho kabisa ya mlango wa mwisho.
each individual and receive of his atonement.
Kupitia karne nyingi za ukengeufu na mkanganyiko wa kiroho, maana kuu ya kile Mwokozi alichokifanya huko Gethsemane na Golgotha ilipotea na kuharibika.
The central message of the Book of Mormon is in the
Ilikuwa ni furaha iliyoje ambayo Joseph Smith lazima aliihisi wakati alipokuwa akitafsiri Nefi wa kwanza, aligundua ahadi hii ya kustaajabisha.
reverberate through the very last through centuries of spiritual the deeper
Haya maandishi ya mwisho, Kitabu cha Mormoni, yatathibitisha juu ya kweli kwa yale ya kwanza, Biblia, na yatafahamisha vitu vilivyo wazi na vyenye thamani vilivyotolewa kutoka kwao, na yatafahamisha makabila yote, lugha zote na watu wote kwamba mwana kondoo wa Mungu ndiye mwana wa Baba wa milele na Mwokozi wa ulimwengu, na kwamba lazima watu wote wamkubali yeye, kama si hivyo hawawezi kuokolewa.
Gethsemane on Golgotha or how excited Joseph Smith as he was translating First promise. The Book of the Bible, and shall make known
Kweli za wazi za thamani kuhusu upatanisho wa Mwokozi zinarudiwa kote kwenye Kitabu cha Mormoni.
which have been taken away, known to all
Wakati nikiorodhesha baadhi ya kweli hizi, ninakualika kutafakari jinsi zilivyobadili au ambavyo zingebadili maisha yako.
and the Savior of the world,
1. Upatanisho wa Yesu Kristo ni zawadi ya bure iliyotolewa kwa wote ambao wameishi, ambao sasa wanaishi na ambao wataishi duniani.
Plain and precious truth Savior's
2. Kwa kuongezea kwenye kubeba mzigo wa dhambi zetu, Kristo alijichukulia mwenyewe huzuni zetu, unyonge, maumivu, magonjwa na magumu yote yaliyoko kwenye hali ya maisha ya kufa ya mwanadamu.
dwelt. As I list some of these truths, reflect change your life.
Hakuna uchungu, maumivu au ukiwa ambao yeye hakuupitia kwa ajili yetu.
First, of Jesus gift to all who
3. Dhabihu ya upatanisho wa Mwokozi huturuhusu kushinda matokeo hasi ya anguko la Adamu, ikijumuisha kifo cha kimwili. Kwa sababu ya Kristo, watoto wote wa Mungu wanaozaliwa duniani bila kujali utakatifu wao watapata kuunganishwa roho zao na miili kupitia nguvu ya ufufuo na kurudi kwake yeye kuhukumiwa kulingana na kazi zao.
in addition of our sins, and all the afflictions inherent, there is no anguish, no pain that he did
4. Kwa upande mwingine, kupokea baraka zote za upatanisho wa Mwokozi ni kwa masharti katika bidii yetu katika kuishi mafundisho ya Kristo.
of the Savior
Katika ono lake, Lehi aliona njia nyembamba na iliyosonga iendayo kwenye mti wa uzima. Tunda lake ambalo huwakilisha upendo wa Mungu kama unavyoelezewa kupitia wingi wa baraka za upatanisho wa Kristo ni lenye thamani na bora zaidi, na ni karama kuu zaidi ya karama zote za Mungu.
dullness of experience the
Ili kuweza kulipata tunda hili, lazima tutumie imani katika Yesu Kristo, tutubu, tusikilize neno la Mungu, tupokee ibada muhimu na kushika maagano matakatifu mpaka mwisho wa maisha yetu.
And according to ordinance. In contrast, receiving the fullness of the Savior's atonement is conditioned
5. Kupitia upatanisho wake, Yesu Kristo si tu huosha dhambi zetu, lakini pia hutoa nguvu wezeshi ambayo kwayo wanafunzi wake wanaweza kuuvua utu wa asili, kuendelea mstari juu ya mstari na kuongezeka katika utakatifu, ili kwamba siku moja wangeweza kuwa viumbe wakamilifu katika mfano wa Kristo, wakistahiki kuishi tena na Mungu na kurithi baraka zote za ufalme wa mbinguni.
in the Nephi saw the strength the tree which represents the as expressed essence of and is the greatest in order to access this
Ukweli mwingine wa kufariji uliopo kwenye kitabu cha Mormoni ni kwamba japokuwa hauna mwisho na ni wa ulimwengu wote, upatanisho wa Bwana ni zawadi binafsi ya kustaajabisha na ya upendo, ikimfaa kila mmoja wetu binafsi.
exercise life.
Kama vile Yesu alivyoalika kila mmoja wa wanafunzi wa Nefi kuhisi makovu yake, yeye alikufa kwa ajili ya kila mmoja wetu binafsi, kana kwamba wewe au mimi ni mtu pekee duniani.
Jesus Christ only washes away our but he also invites enabling his disciples to put off the natural man, confess the Bible online, and in holy communion, so that one day they might become perfect beings,
Anatoa kwetu sisi mwaliko binafsi wa kuja kwake na kupata baraka za kustaajabisha za upatanisho wake. Tabia binafsi ya upatanisho wa Kristo huwa zaidi halisi hata wakati tunapofikiria mifano ya wanaume na wanawake wa kustaajabisha katika kitabu cha Mormoni.
qualified to live again with inherit heaven.
Baadhi yao ni Enoshi, Alma, Zeezrom, Mfalme Lamoni na mke wake, na watu wa Mfalme Benyamini.
Another comforting truth contained in the Book of Mormon is that although infinite in its reach, Christ's atonement is remarkably
Historia yao ya uongofu na shuhuda thabiti hutoa ushahidi hai wa jinsi mioyo na maisha yetu yanavyoweza kubadilishwa kupitia fadhila na rehema ya Bwana isiyo na mwisho.
So did just as Jesus invited each one of the Nephite disciples,
Nabii Alma aliwauliza watu wake swali hili la kupenya moyo.
each one of us,
Ikiwa mmepata mabadiliko ya moyo na ikiwa mmesikia kuimba wimbo wa upendo wa ukombozi, ningeuliza, mnaweza kuhisi hivyo sasa?
our own personal. Extends to us a personal invitation
Swali hili ni muhimu hivi leo, kwa sababu kama wanafunzi wa Bwana, nguvu yake ya ukombozi lazima iwe nasi, ituhamasishe na kutubadili kila mmoja wetu na kila siku.
and the marvelous the nature of Christ's as we consider
Swali la Alma lingeweza pia kurekebishwa kuuliza, je, ni lini ilikuwa mara ya mwisho ulipohisi ushawishi mzuri wa upatanisho wa Mwokozi maishani mwako?
men and women in the Book of Lamoni and his wife and the people
Hii hutokea wakati unapohisi shangwe nzuri na tamu inayokuja kwako ambayo hutoa ushuhuda kwenye nafsi yako kwamba dhambi zako zimesamehewa, au wakati majaribu makali ghafla yanapokuwa mepesi kubeba, au wakati moyo wako unapolainishwa na unaweza kutoa msamaha kwa mtu ambaye amekuumiza, au inaweza kuwa kila mara unapoweza kujua uwezo wako wa kupenda na kutumikia wengine umeongezeka, au kwamba mchakato wa utakasaji
their conversion stories and vibrant of how our hearts and our lives and mercy. Alma asked this heartwarming He said, if you have experienced and if you have felt the sweetness of redeeming love, I would so now. This question is important because as disciples, his redeeming power
unakufanya kuwa mtu tofauti, kukuweka katika mfano wa Kristo. Ninatoa ushahidi kwamba uzoefu huu wote ni halisi na ni ushahidi kwamba maisha yanaweza kubadilishwa kupitia imani katika Kristo Yesu na upatanisho wake.
motivate us each and every day. This question could also be rephrased. When was the last time you felt the sweet of the Savior's atonement?
Kitabu cha Mormoni kinaelezea kinaga ubaga na kupanua uelewa wetu wa zawadi hii ya kiungu.
This and exquisite sweet joy
Unaposoma kitabu hiki, utahisi sauti ya Kristo aliye hai akikualika kuja kwake.
that bears our sins. Or when
Ninaahidi kwamba ikiwa utakubali mwaliko huu na kuweka maisha yako kufuata mfano wake, ushawishi wake okozi utakuja maishani mwako.
or when your heart is you are able to express forgiveness to someone who has hurt you.
Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, Mwokozi atakubadilisha siku hadi siku, hata mchana mkamilifu, ambapo kama alivyosema, utaona uso wangu na kujua kuwa mimi ndiye.
Or it may be each day your capacity to love and serve that the process of sanctification is making you a different person. Savior's example.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
I bear witness that all these experiences are real and are evidences that lives can be changed through faith in Jesus Christ and his atonement. The Book of Mormon clarifies and expands our knowledge of this supernal gift. As you study this book, you will hear the voice of the living Christ inviting you to come unto him. I promise that if you accept this invitation and pattern your life after his example, his redemptive influence will come into your life. Through the power of the Holy Ghost, the Savior will transform you day after day until the perfect day when you will, as he declared, see my face and know that I am. In the name of Jesus Christ, amen.
We will now join the choir in singing.
Na sasa tutajiunga na kwaya Kuimba wimbo Rejoice the Lord is the King. Baada ya kuimba, tutasikia kutoka kwa mzee Dale G. Renlund wa Akidi ya Mitume 12. Atafuatiwa na mzee Benjamin M. Z. Tai wa wale wa 70.
This is the 190th Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Huu ni mkutano mkuu wa mwaka 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho.
Throughout time, even
Kote katika historia, manabii wametuhimiza kukumbuka ukuu wa Mungu na kutafakari kile yeye alichotutendea sisi binafsi, kama familia na kama watu. Mwongozo huu unapatikana kote katika maandiko, lakini ni dhahiri zaidi katika Kitabu cha Mormoni. Ukurasa wa jina unafafanua kwamba moja ya malengo ya Kitabu cha Mormoni ni kuonyesha sazo la nyumba ya Israeli, vitu vikubwa ambavyo Bwana aliwatendea baba zao. Kitabu cha Mormoni kinahitimishwa kwa ombi la Moroni: tazama, ningewashauri kwamba mtakaposoma vitu hivi kwamba mngekumbuka jinsi vile Bwana amekuwa na huruma kwa watoto wa watu kutokea kuumbwa kwa Adamu hadi chini mpaka wakati ambapo mtapokea vitu hivi na kuitafakari katika mioyo yenu. Mwendelezo wa maombi kutoka kwa manabii kwenye kutafakari juu ya ukuu wa Mungu ni wa kuvutia. Unaashiria kwamba Baba yetu wa mbinguni anataka tukumbuke wema wake na wa mwana wake mpendwa, si kwa ajili ya kujisifu kwao, bali kwa ushawishi ambao kumbukumbu hiyo ya ukarimu wao unao kwetu. Kwa kutafakari ukarimu wao, mtazamo na uelewa wetu vinakuzwa. Kwa kutafakari huruma yao, tunakuwa wanyenyekevu zaidi, wenye kuomba zaidi na imara zaidi.
Uzoefu mchungu wa aliyekuwa mgonjwa unaonyesha jinsi shukurani kwa ukarimu na huruma vinavyoweza kutubadili. Mnamo mwaka 1987 nilipata kufahamiana na Thomas Nelson, mwanaume wa kusifika aliyehitaji upandikizaji wa moyo. Alikuwa na umri wa miaka 63 na aliishi Logan, Utah, Marekani. Kufuatia huduma ya jeshi wakati wa vita ya pili ya dunia, alimuoa Donna Wilkes katika hekalu la Logan, Utah. Alikuja kuwa mwenye nguvu na mjenzi mwenye mafanikio. Katika miaka iliyofuata, alifurahia hasa kufanya kazi pamoja na mjukuu wake mkubwa Jonathan. Kipindi cha likizo za shule, wawili hao walijenga muunganiko wa kipekee kwa sehemu kwa sababu Tom aliona sifa zake nyingi kwa Jonathan. Tom aliona kusubiri kufadhiliwa moyo ilikuwa yachosha, hakuwa mtu mvumilivu sana. Amekuwa daima akiweza kuweka na kufikia malengo kupitia juhudi kubwa na dhamiri safi. Akipambana na matatizo ya moyo, maisha yake yakiwa hayasongi, Tom mara kwa mara aliniuliza nini nilikuwa nafanya kuharakisha mchakato. Kwa utani alipendekeza njia ambazo ningeweza kutumia ambazo zingemfanya mfadhili wa moyo ajitokeze mapema. Siku moja ya shangwe lakini pia ya kuogopesha, mfadhili bora wa moyo alipatikana kwa ajili ya Tom. Ukubwa na kundi la damu vilifanana na mfadhili alikuwa kijana miaka 16 tu. Moyo uliotolewa ufadhili ulikuwa wa Jonathan, mjukuu mpendwa wa Tom. Mapema siku hiyo, Jonathan alikuwa ameumia vibaya wakati gari alilokuwa akiendesha lilipogongwa na gari moshi iliyokuwa ikipita. Nilipowatembelea Tomu na Donna hospitalini, walikuwa wamefadhaishwa. Ni ngumu kufikiria kile walichokuwa wakipitia, kwa kujua kwamba maisha ya Tomu yangeweza kurefushwa kwa kutumia moyo wa mjukuu wao. Mwanzo walikataa kufikiria moyo uliotolewa kutoka kwa wazazi wenye huzuni wa Jonathan, binti yao na mkwe wao. Tom na Donna walifahamu, hata hivyo, kwamba ubongo wa Jonathan ulikuwa umekufa na walikuja kuelewa kwamba maombi yao ya mfadhili wa moyo kwa ajili ya Tom hayakusababisha ajali ya Jonathan. Hapana, moyo wa Jonathan ulikuwa zawadi ambayo ingeweza kumbariki Tom katika wakati wake wa uhitaji. Walitambua kwamba jambo fulani zuri lingetokana na ajali hii, waliamua kuendelea. Utaratibu wa upandikizaji ulienda vizuri. Baada ya hilo, Tom alikuwa mtu tofauti. Badiliko lililokuwa zaidi ya afya iliyoboreka au hata shukurani. Aliniambia kwamba alitafakari kila asubuhi juu ya Jonathan, juu ya binti yake na mkwe wake, juu ya zawadi aliyopokea na juu ya kile zawadi hicho ilichohitaji. Japokuwa ucheshi wake halisi wa kupendeza na ujasiri viliendelea kuwa dhahiri, niligundua kwamba Tom alikuwa mtu wa ibada zaidi, mwenye kujali zaidi na mwenye moyo wa ukarimu zaidi. Tom aliishi miaka 13 zaidi baada ya upandikizaji, miaka ambayo vinginevyo asingeishi. Wasifu wake ulisema kuwa miaka hii ilimruhusu kugusa maisha ya familia yake pamoja na wengine kwa ukarimu na upendo. Alikuwa mfadhili wa faragha kwa wengine na mfano wa tumaini na ushupavu kwao. Kama vile Tomu, kila mmoja wetu amepokea zawadi ambazo hatuwezi kujipa sisi wenyewe, vipawa kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na mwanaye mpendwa, ikiwa ni pamoja na ukombozi kupitia dhabihu ya upatanisho wa Yesu Kristo. Tumepokea uzima katika ulimwengu huu. Tutapokea maisha ya mwili baada ya haya na wokovu wa milele na kuinuliwa kama tutachagua yote kwa sababu ya Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Kila mmoja mara tunapotumia, kunufaika au hata kufikiria zawadi hizi, tunapaswa kuzingatia dhabihu, ukarimu na huruma ya watoaji. Unyenyekevu kwa watoaji hufanya zaidi ya kutufanya tu wenye shukurani. Kufikiria juu ya baraka zao kunaweza na kunapaswa kutubadili. Badiliko moja la kusifika lilikuwa lile la Alma mdogo wakati Alma alipokuwa akizunguka kumwasi Mungu. Malaika alimtokea kwa sauti kama ya radi. Malaika alimkemea Alma kwa kulitesa kanisa na kuiba mioyo ya watu. Malaika alihitimisha maonyo yake, nenda na ukumbuke utumwa wa babu zako na ukumbuke vile vitu vikuu ambavyo Mungu amewatendea. Kati ya maonyo yote yanayowezekana, hilo ndilo malaika alilosisitiza. Alma alikumbuka na kutubu. Baadaye alishiriki maonyo ya malaika kwa mwana wake Hermani. Alma alishauri, ningetaka kwamba ufanye vile nilivyofanya kwa kukumbuka utumwa wa babu zetu.
Kwani walikuwa katika utumwa na hapakuwa na yeyote ambaye angewaokoa isipokuwa awe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kwa kweli aliwakomboa katika mateso yao. Alma alisema kwa urahisi, ninaweka tumaini langu ndani yake. Alma alielewa kwamba kwa kukumbuka ukombozi kutoka utumwani na msaada wakati wa majaribio na taabu za kila aina, tunakuja kumjua Mungu na uhakika wa ahadi zake. Wachache kati yetu wana uzoefu wa kuvutia kama wa Alma, na bado badiliko letu linaweza kuwa kubwa. Mwokozi alisihi zama za kale wakati aliposema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mwokozi aliyefufuka aliwaambia Wanefi jinsi badiliko linavyoanza. Aliainisha sifa muhimu katika mpango wa Baba wa mbinguni wakati aliposema, na Baba yangu alinituma ili nipate kuinuliwa juu kwenye msalaba, na baada ya kuinuliwa juu kwenye msalaba kwamba ningeleta watu wote kwangu, na kwa sababu hii nimeinuliwa juu. Kwa hivyo kulingana na uwezo wa Baba nitawaleta watu wote kwangu. Nini kinahitajika kwa wewe kuweza kuletwa kwa Mwokozi? Tafakari kujishusha kwa Yesu Kristo kwenye mapenzi ya Baba yake, ushindi wake dhidi ya kifo, kujichukulia juu yake dhambi na makosa yako, upokeaji wake wa nguvu ya Baba kufanya maombezi kwa ajili yako, ukombozi wake mkuu kwako. Je, mambo haya hayatoshi kukuleta kwake? Yanatosha kwangu mimi. Yesu Kristo anasimama kwa mikono iliyo wazi, akitumaini na kuwa tayari kutuponya, kutusamehe, kutusafisha, kutuimarisha na kututakasa wewe na mimi. Mambo haya yanapaswa kutupa moyo mpya na kutupa msukumo wa kuchagua kumfuata Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Lakini bado hata mioyo mipya inaweza kuwa katika hatari ya kutangatanga, hatari ya kumwacha Mungu ambaye sisi tunampenda. Ili kushinda tabia hii, tunahitaji kutafakari kila siku kwenye zawadi ambazo tumepokea na kile ambacho tunahitaji. Mfalme Benjamin alishauri, nataka mkumbuke na kila wakati mshikilie ukumbusho wa ukuu wa Mungu na wema wake na subira yake kwenu nyinyi. Kutafakari wema na rehema ya Mungu kunatusaidia kuwa wepesi zaidi kupokea kiroho. Kama matokeo, ongezeko la wepesi kuhisi kiroho linaturuhusu kupata uelewa wa ukweli wa mambo yote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii inajumuisha ushuhuda wa ukweli wa Kitabu cha Mormoni, kujua kwamba Yesu ndiye Kristo, Mwokozi wetu binafsi na Mkombozi, na kukubali kwamba Injili yake imerejeshwa katika siku hizi za mwisho. Tunapokumbuka ukuu wa Baba yetu wa mbinguni na Yesu Kristo na kile walichofanya kwa ajili yetu, hatutachukulia kwa kupuuza, kama vile ambavyo Tomu hakupuuzia moyo wa Jonathani. Katika njia ya furaha na unyenyekevu, Tomu alikumbuka kila siku tukio baya lililomletea ongezeko la maisha. Katika shangwe ya kujua kwamba tunaweza kuokolewa na kuinuliwa, tunahitaji kukumbuka kwamba wokovu na kuinuliwa vinakuja kwa gharama kubwa. Tunaweza kwa unyenyekevu kuwa na shangwe pale tunapotambua kwamba bila Yesu Kristo tunaangamizwa, lakini tukiwa naye tunaweza kupokea zawadi kuu ambayo Baba wa mbinguni anaweza kutoa. Hakika unyenyekevu huu unaturuhusu kufurahia ahadi ya uzima wa milele katika ulimwengu huu na hatimaye kupokea uzima wa milele, hata utukufu katika mwili usiokufa katika ulimwengu ujao. Tunapotafakari wema wa Baba yetu wa mbinguni na Yesu Kristo, uaminifu wetu kwao unaongezeka. Sala zetu zinabadilika kwa sababu tunajua Mungu ni Baba yetu na sisi tu watoto wake. Tunatafuta sisi kubadili mapenzi yake, bali kufunganisha mapenzi yetu na yake na kujihakikishia sisi wenyewe baraka ambazo yeye anataka kutoa kwa masharti ya sisi kuziomba. Tunatafuta kuwa wapole zaidi, wasafi zaidi, imara zaidi, zaidi kama Kristo. Mabadiliko haya yanatustahilisha kwa baraka zaidi za kimbingu. Kwa kutambua kwamba kila kitu kizuri kinatoka kwa Yesu Kristo, tutaonyesha imani yetu kwa ufasaha zaidi kwa wengine. Tutakuwa na ujasiri wakati tunapokabiliwa na kile kinachoonekana kuwa jukumu na hali zisizowezekana. Tutaimarisha ari yetu ya kutunza maagano tuliyofanya ya kumfuata Mwokozi. Tutajazwa na upendo wa Mungu. Tutataka kuwasaidia wenye mahitaji bila hukumu.
Kuwapenda watoto wetu na kuwalea katika uadilifu, kuhifadhi msamaha wa dhambi zetu na daima kufurahia. Haya ni matunda ya ajabu ya kukumbuka wema na rehema ya Mungu. Kinyume chake, Mwokozi alionya, na katika lolote mwanadamu hamkosei Mungu, au ghadhabu ya Mungu haiwezi kwa yeyote isipokuwa wale tu wasiokiri mkono wake katika mambo yote. Sidhani kwamba Mungu anafedheheshwa wakati anapomsahau yeye, bali ninadhani yeye anakatishwa tamaa kwa kiasi kikubwa. Anajua kwamba tumejizuilia wenyewe fursa ya kusogea karibu naye kwa kukumbuka yeye na wema wake. Kisha tunakosa nafasi ya yeye kusogea karibu nasi na baraka maalum yeye alizoziahidi. Ninawaalika kukumbuka kila siku wema wa Baba yetu wa mbinguni na Yesu Kristo na kile wao walichofanya kwa ajili yako. Ruhusu kutafakari kwako juu ya wema wao kufunge imara zaidi kwao moyo wako unaotangatanga. Tafakari huruma yao na utabarikiwa kwa ongezeko la uharaka wa uhalisi kiroho na kuwa zaidi kama Kristo. Kutafakari huruma yao kutakusaidia kuvumilia kwa uaminifu hadi mwisho, hadi upokelewe mbinguni, ili uishi na Mungu katika hali ya furaha isiyo na mwisho. Baba yetu wa mbinguni akimtaja mwanaye mpendwa alisema, msikilize yeye. Unapomfanyia kazi maneno haya na kumsikiliza yeye, kumbuka kwa furaha na kwa unyenyekevu kwamba Mwokozi anapenda kurejesha kile usichoweza kurejesha. Anapenda kuponya majeraha usiyoweza kuponya. Anapenda kurekebisha kile ambacho hakiwezi kurekebishika. Yeye anafidia yasiyo sawa yote yaliyoshurutishwa kwako, na anapenda kuponya kabisa mioyo iliyovunjika. Wakati ninapolifikiria juu ya zawadi kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na kutoka kwa Yesu Kristo, nimepata kujua upendo wao usio na mwisho na huruma yao isiyoelezeka kwa watoto wote wa Baba wa mbinguni. Ufahamu huu umenibadilisha na utakubadilisha pia. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Their empathy will help you hold out faithful to the end until you're received into heaven to dwell with God in a state of never-ending happiness. Our Heavenly Father, referring to his beloved Son, said, "Hear him." As you act on those words and listen to him, remember joyfully and reverently that the Savior loves to restore what you cannot restore. He loves to heal wounds you cannot heal. He loves to fix what has been irreparably broken. He compensates for any unfairness inflicted on you, and he loves to permanently mend even shattered hearts. As I've reflected on gifts from our Heavenly Father and from Jesus Christ, I have come to know of their infinite love and their incomprehensible compassion for all Heavenly Father's children. This knowledge has changed me, and it will change you too. In the name of Jesus Christ, amen.
After reviewing the report from a recent physical
Oktoba iliyopita, Rais Russell M. Nelson alitupa changamoto kufikiria jinsi maisha yetu yangekuwa tofauti kama uelewa wetu tulioupata kutoka Kitabu cha Mormoni ghafla ungeondolewa. Nimetafakari swali hili kama nilivyo na uhakika wengi wenu mmefanya hivyo. Wazo moja limenijia mara kwa mara: bila Kitabu cha Mormoni na uwazi wake kuhusu mafundisho ya Kristo na dhabihu yake ya upatanisho, nitakwenda wapi kwa ajili ya amani? Mafundisho ya Kristo ambayo yana kanuni za wokovu na imani katika Kristo, toba, ubatizo na karama za Roho Mtakatifu na kuvumilia mpaka mwisho, inafundisha mara nyingi katika maandiko yote ya urejesho, lakini kwa nguvu mahususi katika Kitabu cha Mormoni. Mafundisho yanaanza na imani katika Kristo, na kila mmoja ya sifa zake inategemea imani katika dhabihu yake ya upatanisho. Kama Rais Nelson alivyofundisha, Kitabu cha Mormoni kinatoa ukamilifu na uelewa kamili wenye mamlaka ya upatanisho wa Yesu Kristo kupatikana sehemu yoyote. Tunapoelewa zaidi kuhusu zawadi ya kiungu ya Mwokozi, tutakavyokuja kujua katika akili zetu na mioyo yetu ukweli wa uhakika wa Rais Nelson kwamba kweli za Kitabu cha Mormoni zina nguvu ya kuponya, kufariji, kurejesha, kusaidia, kuimarisha, kuliwaza na kufurahisha roho zetu. Mchango wa lazima na wenye kutoa amani wa Kitabu cha Mormoni kwa uelewa wetu wa upatanisho wa Mwokozi ni mafundisho yake kwamba dhabihu ya huruma ya Kristo inakamilisha mahitaji yote ya sheria. Kama Alma alivyoeleza, Mungu mwenyewe hulipa dhambi za ulimwengu kutimiza mpango wa rehema.
Kuwezesha mahitaji ya haki, kwamba Mungu angekuwa mkamilifu na Mungu mwenye haki na Mungu wa huruma pia. Mpango wa Baba wa huruma, kile ambacho maandiko pia yanakiita mpango wa furaha au mpango wa wokovu, usingeweza kukamilika isipokuwa mahitaji yote ya sheria yametimizwa. Lakini ni yapi hasa mahitaji ya sheria? Fikiria uzoefu wake Alma. Kumbuka kwamba kama kijana Alma alikwenda huku na huko kuliharibu kanisa. Kwa kweli, Alma alimwambia mwanaye Helamani kwamba aliteswa na maumivu ya jehanamu kwa sababu alikuwa amefanya mauaji mengi ya watoto wa Mungu kwa kuwaongoza wengi kwenye maangamizo. Alma alimweleza Helamani kwamba amani hatimaye ilikuja kwake wakati akili yake ilipoyashika mafundisho ya baba yake kuhusu ujio wa Yesu Kristo kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Alma mwenye kutubu alisihi kwa ajili ya huruma za Kristo na kisha alihisi furaha na faraja wakati alipotambua kwamba Kristo alikuwa amefanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zake na alilipa yote ambayo sheria ilihitaji. Tena ni nini sheria ingehitaji juu ya Alma? Kama Alma mwenyewe baada yake alifundisha, hakuna kitu kichafu kitakachorithi ufalme wa Mungu. Hivyo, sehemu ya faraja ya Alma lazima ilikuwa kwamba isipokuwa huruma iliyoombea, sheria ingemzuia yeye kurudi kuishi na Baba wa mbinguni. Lakini furaha ya Alma ililenga kwake peke yake, juu yake kuepuka adhabu na yeye kuwa na uwezo wa kurudi kwa Baba. Tunajua kwamba Alma pia aliratibu kuhusu hao ambao amewaondoa kutoka kwenye ukweli. Lakini Alma asingeweza kuwaponya na kuwarudisha wale wote aliowapotosha. Asingeweza mwenyewe kuhakikisha kwamba wangepewa fursa ya haki kujifunza mafundisho ya Kristo na kubarikiwa na kuishi kanuni zake za furaha. Asingeweza kuwarudisha wale ambao wamekufa wakiwa wamepofushwa na mafundisho yake ya uongo. Kama Rais Boyd K. Packer alivyofundisha, wazo ambalo lilimwokoa Alma ni hili: kurejesha kile ambacho huwezi kurejesha, uponyaji wa jeraha ambalo huwezi kuponya, kutengeneza kile ambacho ulivunja na hakiwezi kutengenezeka. Ndio lengo hasa la upatanisho wa Kristo. Ukweli wa furaha ambao akili za Alma uliupata haukuwa tu kwamba yeye mwenyewe angeweza kufanywa msafi, bali pia kwamba wale ambao aliwaumiza wangeweza kuponywa na kufanywa wazima. Miaka mingi kabla Alma hajaokolewa na maandiko haya ya uhakika, Mfalme Benjamin alikuwa amefundisha kuhusu upana wa kuponya uliotolewa na dhabihu ya upatanisho wa Mwokozi. Mfalme Benjamin alitangaza kwamba habari za kufurahisha za shangwe kuu alipewa na malaika kutoka kwa Mungu. Miongoni mwa habari hizo za kufurahisha ilikuwa ukweli kwamba Kristo atateseka na kufa kwa ajili ya dhambi zetu na makosa, kuhakikisha kwamba hukumu ya haki iweze kuja juu ya watoto wa watu. Ni nini hasa hukumu ya haki inahitaji? Katika mstari ufuatao, Mfalme Benjamin alieleza kwamba kuhakikisha hukumu ya haki, damu ya Mwokozi ilifanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za wale walioanguka kwa uvunjaji wa sheria wa Adamu na kwa ajili ya hao waliokufa bila kujua mapenzi ya Mungu kwao au waliofanya dhambi bila kujua. Hukumu ya haki pia ilihitaji, alifundisha kwamba damu ya Kristo ililipia dhambi za watoto wadogo. Maandiko haya yanafundisha mafundisho yaliyotukuka. Dhabihu ya upatanisho wa Mwokozi inaponya kama vile ya bure wale wanaofanya dhambi bila kujua, wale ambao kama Yakobo alivyosema, hakuna sheria iliyotolewa. Kuwajibika kwa ajili ya dhambi kunategemea mwangaza tuliopewa na uwezo wetu wa kutumia uhuru wa kuchagua. Tunajua uponyaji huu na ukweli wa faraja tu kwa sababu ya Kitabu cha Mormoni na maandiko mengine ya urejesho. Bila shaka, pale palipotolewa sheria ambapo sisi sio tusiojua mapenzi ya Mungu tunawajibika. Kama Mfalme Benjamin alivyosisitiza, ole kwa yule anayefahamu kwamba anamuasi Mungu, kwani wokovu hauji yeyote ila tu kwa kupitia toba na imani katika Bwana Yesu Kristo. Hii pia ni habari ya kufurahisha ya mafundisho ya Kristo. Sio tu Mwokozi anaponya na kurejesha wale wote wanaotenda dhambi kwa kutokufahamu, bali pia kwa ajili ya hao wanaofanya dhambi dhidi ya nuru. Mwokozi hutoa uponyaji kwa sharti la toba na imani katika yeye. Alma lazima alishika kweli hizi mbili. Alma kwa kweli angehisi kile anachokieleza kama furaha nzuri sana kama angefikiri kwamba Kristo alimwokoa bali aliwaacha milele wale walioumia, aliowapotosha kutoka kwenye kweli. Kwa hakika sivyo. Kwa Alma kujisikia amani kikamilifu, wale walioumizwa pia walihitaji fursa ya kuponywa. Lakini jinsi gani kwa kweli wangeweza au wale tunaoweza kuwaumiza waponywe?
Ingawa hatuelewi kikamilifu mbinu takatifu ambazo kwazo dhabihu ya upatanisho ya Mwokozi inaponya na kurejesha, tunajua kwamba kuhakikisha hukumu ya haki, Mwokozi atasafisha kichaka cha ujinga na miiba ya maumivu ya kuumiza inayosababishwa na wengine. Kwa hili anatuhakikishia kwamba watoto wote wa Mungu watapewa fursa pamoja na maono yasiyozuilika kuchagua kumfuata yeye na kukubali mpango mkuu wa furaha. Ni kweli hizi ambazo zingeweza kumletea Alma amani, na ni kweli hizi ambazo zinapaswa kutuletea sisi amani kuu vile vile. Kama wanaume na wanawake wa asili, wote tunagongana, na wakati mwingine mgongano wa kishindo kati yetu na kusababisha madhara. Kama mzazi yeyote anavyoweza kushuhudia maumivu yanayoambatana na makosa yetu, sio hasa hofu ya adhabu yetu wenyewe, bali hofu kwamba tunaweza kuwa tumefupisha furaha ya watoto wetu au kwa ajili nyingine tumewazuia kuona na kuelewa ukweli. Ahadi tukufu ya dhabihu ya upatanisho wa Mwokozi ni kwamba kama makosa yetu kama wazazi yanavyohusika, anawachukulia watoto wetu hawana makosa na anaahidi uponyaji kwa ajili yao. Na hata wanapokuwa wametenda dhambi dhidi ya nuru, kama wote tunavyofanya, mkono wake wa huruma amenyooshwa na atawakomboa kama watakubali kumwangalia yeye na kuishi. Ingawa Mwokozi ana nguvu kurekebisha kile kisichoweza kutengenezeka, anatuamuru kufanya vyote tunavyoweza kurudisha kama sehemu ya toba yetu. Dhambi zetu na makosa yanaondoa sio tu mahusiano yetu na Mungu, bali pia mahusiano yetu na wengine. Wakati mwingine juhudi zetu kuponya na kurejesha zinaweza kuwa za kawaida kama msamaha, bali wakati mwingine marejesho unaweza kuhitaji miaka mingi ya juhudi za unyenyekevu. Hata hivyo, kwa wingi wa dhambi zetu na makosa, kwa kawaida hatuwezi kuwaponya kikamilifu wale tuliowaumiza. Ahadi nzuri kabisa inayotoa amani ya Kitabu cha Mormoni na Injili ya Urejesho ni kwamba Mwokozi atarekebisha vile vyote tulivyovivunja na pia ataturekebisha sisi kama tutamgeukia kwa imani na kutubu juu ya madhara tuliyoyasababisha. Anatoa zawadi hizi zote mbili kwa sababu anatupenda sisi wote kwa upendo mkamilifu na kwa sababu ameahidi kuhakikisha hukumu ya haki ambayo inaheshimu vyote, sheria na huruma. Nashuhudia hii ni kweli katika jina la Yesu Kristo. Amin.
We are grateful for all who have spoken to us this afternoon and for the beautiful
Tunashukuru kwa wote ambao wameongea mchana huu na kwa mziki mzuri ambao umetolewa. Tunakumbusha kuhusu kikao cha Jumamosi jioni ambacho kitaanza saa 12 jioni hii masaa ya mchana. Matangazo yaliyorekodiwa hapa mbeleni ya mziki na neno simulizi yatatolewa kesho asubuhi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Mchana kikao cha Jumapili asubuhi kitaanza. Msemaji wetu wa mwisho katika kikao hiki atakuwa Mzee Gary E. Stevenson wa Akidi ya Mitume 12. Kufuatia hotuba yake, kwaya itaimba mkutano huu kwa kufunga mkutano mkuu unaoitwa Redeemer of Israel. Sala ya kufungwa itatolewa na Mzee Ruben V. Ariod wa kundi la 70.
Let's travel back to a hot afternoon on July
Acha turudi nyuma alasiri ya majira ya joto mnamo Julai 24, 1847, karibu saa 8 alasiri.
arduous journey with
Kufuatia safari ngumu ya siku 111 pamoja na washiriki 148 wa kanisa ambao waliunda kikundi cha kwanza kuelekea magharibi, Brigham Young, wakati huo akiwa rais wa Akidi ya Mitume 12, mgonjwa na dhaifu kutokana na homa ya mlimani, waliingia kwenye bonde la Salt Lake.
members of the Quorum of the
Siku mbili baadaye, alipokuwa akipata nafuu kutokana na ugonjwa wake, Brigham Young aliwaongoza washiriki kadhaa wa Akidi ya Mitume 12 na wengine kwenye safari ya kufanya uchunguzi.
north of the camp, level to the west.
William Clayton alirekodi, karibu robo tatu ya maili kaskazini mwa kambi hiyo, tulifika kwenye ardhi nzuri iliyo sawa, iliyolala mtambaa, iliyoteremka vizuri kuelekea magharibi.
Brigham Young suddenly the ground.
Wakati akikagua mahali hapo na kikundi hicho, Brigham Young ghafla akasimama na kuweka mkongojo wake ardhini akisema, hapa ndipo patasimama hekalu la Mungu wetu.
Statement to mark cane.
Mmoja wa wenzake alikuwa Mzee Wilford Woodruff ambaye alisema kwamba taarifa hiyo ilimpatia yeye kama umeme akilini mwake, na akaingiza tawi ardhini kuweka alama mahali palipotengenezwa kwa mkongojo wa Rais Young.
South, east, and west, center spot.
Ekari 40 zilichaguliwa kwa ajili ya hekalu Na iliamuliwa kwamba mji unapaswa kuwekwa mraba mzuri kabisa kaskazini kusini, mashariki magharibi, na hekalu likiwa mahali pa katikati.
10 years later, the site was dedicated in a public ceremony attended by several thousand saints and ground foundation.
Katika mkutano mkuu wa Aprili 1851, washiriki wa kanisa walichagua kwa sauti moja kuidhinisha hoja ya kujenga hekalu kwa jina la Bwana.
6, massive the Salt Lake were laid in dedication ceremony.
Miaka miwili baadaye, mnamo Februari 14, 1853, mahali pale paliwekwa wakfu na Heber C.
And band church leaders
Kimball katika ibada ya umma iliyohudhuriwa na watakatifu elfu kadhaa, na ardhi ilitengwa kwa ajili ya msingi wa hekalu.
site where remarks for cornerstone.
Miezi michache baadaye, mnamo Aprili 6, mawe makubwa ya pembeni ya hekalu yaliwekwa na kuwekwa wakfu katika sherehe zilizojumuisha tamasha la walinzi wenye sare na bendi na maandamano yaliyoongozwa na viongozi wa kanisa kutoka kwenye hema la zamani hadi kwenye sehemu ya hekalu, ambapo hotuba na sala zilikuwa zinatolewa kwenye kila moja ya mawe.
At the groundbreaking ceremony, President Young recalled vision when he first set foot upon the ground of I knew then, just as well as I now know, that this was the ground on which to erect a temple. It was before me. 5 years later, Brigham Young offered the following prophetic insight at General Conference.
Katika hafla kuu ya kuweka jiwe la msingi, Rais Young alikumbuka kwamba alikuwa amepata maono wakati alipoweka mguu wa kwanza juu ya ardhi walipokuwa wakikagua mtambao wa bonde na kusema, nilijua wakati ule kama nijuavyo sasa kwamba hii ilikuwa ardhi ya kujenga hekalu.
I want to see the temple built in a manner that it will endure the millennium. That this is not the only temple we shall build. There will be hundreds of them built dedicated to the Lord. This temple is the first temple by the Latter-day Saints. I want that temple to stand as a proud of the faith, perseverance, and industry of the saints of God in the mountains.
Ilikuwa mbele yangu. Miaka 10 baadaye, Brigham Young alitoa utambuzi ufuatao wa kinabii kwenye mkutano mkuu wa Oktoba 1863.
20 years previously, I
Ninataka kuona hekalu linajengwa kwa njia ambayo litahimili hadi milenia.
first ensuring that to the extent possible, methods,
Hili siyo hekalu pekee tutakalojenga, yatakuwa mamia ya haya yamejengwa na kuwekwa wakfu kwa Bwana.
time and place, the Salt Lake Temple will
Hekalu hili litajulikana kama hekalu la kwanza lililojengwa ndani ya milima na watakatifu wa siku za mwisho.
And second, the future temple, even
Ninataka hekalu hilo libaki limesimama kama jengo la ukumbusho wa kujivunia wa imani yetu, uvumilivu na utendakazi wa watakatifu wa Mungu kwenye milima.
like Brigham Young, our prophet the Salt Lake Temple and all others.
Brigham Young alirejelea tena miaka michache baadaye katika mkutano mkuu, tumeanzisha hekalu ambalo ninataka kuona likisimama miaka 1000 wakati dunia inapumzika.
Presidencies from time to time, Presiding Bishopric the foundation of the Salt Lake Temple. And I served in the presiding bishopric at the request of
Tathmini ya historia hii fupi inanipa mshangao juu ya uonaji wa Brigham Young.
the Salt Lake Temple, including evaluation of the most recent advancements in design construction.
Kwanza, hakikisho lake kwamba kadiri inavyowezekana na kwa kutumia njia za ujenzi zilizopatikana wakati na mahali pale, hekalu la Salt Lake litajengwa kwa njia ya kudumu mpaka milenia yote.
Here are portions of the review provided
Na pili, unabii wake juu ya ukuaji wa mahekalu ya baadaye ulimwenguni hata kufikia idadi ya mamia.
the design and construction of the Salt Lake engineering, skilled labor, materials, furnishings, and other
Kama Brigham Young, manabii wetu wa hivi leo wanaangalia hekalu la Salt Lake na mengine yote kwa uangalifu mkubwa.
Since its 93, stood firm and served as a beacon
Katika miaka yote, urais wa kwanza umekuwa kila mara ukiushauri wa askofu simamizi kuhakikisha kuwa msingi wa hekalu la Salt Lake ni thabiti.
and its environment. Care has been taken to operate the granite exterior
Wakati nilipohudumu katika uaskofu simamizi kwa ombi la urais wa kwanza, tulifanya tathmini ya ujenzi wa hekalu la Salt Lake, ikiwa ni pamoja na tathmini ya maendeleo ya hivi karibuni katika ubunifu wa tetemeko na mbinu za ujenzi.
that the location chosen by has very good soils and abilities.
Hapa ni sehemu za tathmini zilizotolewa kwa urais wa kwanza wakati huo.
That needed to renew and
Katika muundo na ujenzi wa hekalu la Salt Lake, uhandisi bora zaidi, kazi ya ustadi, vifaa vya ujenzi, samani na nyenzo zingine zilizopatikana zilitumika.
exterior deck and utility baptism. However, consideration of
Tangu lilipowekwa wakfu mnamo 1893, hekalu limesimama kidete na kutumika kama mnara wa imani na tumaini na kama nuru kwa watu.
to upgrade foundation was also recommended. As you itself has involved great detail in the construction temple foundation.
Uangalifu mkubwa umefanywa kwenye kutumia, kusafisha na kudumisha hekalu katika hali nzuri. Viunga vya sakafu ya mawe ya nje na ndani, mihimili ya boriti viko katika hali nzuri.
Temple well since its completion 127 years.
Uchunguzi wa hivi karibuni unathibitisha kwamba eneo lililochaguliwa na Brigham Young kwa ajili ya hekalu lina mchanga mzuri na sifa za uimara.
Upgrade for the base isolation technology, which was not even imagined at the time of its
Tathmini ilihitimisha kuwa matengenezo ya kawaida na maboresho yaliyohitajika ili kufanya upya na kufanya hekalu kuwa la kisasa, ikiwa ni pamoja na eneo la nje na maeneo ya juu, mifumo ya huduma iliyochakaa, maeneo ya ubatizo.
earthquake protection. This technology and its development robust damage from an earthquake.
Hata hivyo, mapendekezo ya kuongeza upana zaidi kuzuia tetemeko kuanzia msingi wa hekalu kwenda juu yalipendekezwa pia.
This structurally strengthens the temple to the earth and environment around it undergo shaking.
Kama unavyoweza kukumbuka, Rais Brigham Young mwenyewe alihusika pakubwa katika ujenzi wa msingi wa hekalu la kwanza ambao umehimili hekalu vizuri tangu kukamilika kwake miaka 127 iliyopita.
Technology was construction
Kifurushi kipya cha kuzuia tetemeko kilichopendekezwa kwa ajili ya hekalu kitatumia teknolojia ya kutenga msingi ambayo haikufikiriwa wakati wa ujenzi.
Estimated to be As I contemplate
Hii inachukuliwa kuwa ya kisasa, sanaa ya hali ya juu ya uhandisi kwa ulinzi wa tetemeko la ardhi.
beautiful noble I envision
Teknolojia hii ya hivi karibuni katika maendeleo yake huanza katika msingi hasa wa hekalu, kutoa ulinzi mkali dhidi ya uharibifu kutokana na tetemeko la ardhi.
time of closure. Similar way Salt Lake Temple inspire us our own spiritual
Kwa asili inaimarisha hekalu kusimama kidete hata wakati dunia na mazingira yanaloizunguka yanapitia tukio lenye kutetemesha ardhi.
reconstruction, or
Ukarabati wa hekalu ambao ungetumia teknolojia hii ulitangazwa na urais wa kwanza mwaka jana. Chini ya maelekezo ya askofu simamizi, ujenzi ulianza miezi michache iliyopita, Januari 2020.
renovation seismic upgrade.
Unakadiriwa kukamilika katika takriban miaka 4.
What might
Ninapofikiria miaka 4 ijayo ya maisha ya hekalu hili zuri, tukufu, lililoinuliwa na la kushangaza la Salt Lake, ninaliona zaidi kama wakati wa kufanywa upya badala ya wakati wa kufungwa.
begin by asking that are part of my personal foundation,
Kwa njia hiyo hiyo tunaweza kujiuliza ni kwa jinsi gani kufanywa upya huku kwa hekalu la Salt Lake kunaweza kutupa sisi msukumo wa kiungu kufanya upya, kurekebisha upya, kuzaliwa upya, kujazwa upya nguvu au kurejeshwa kwetu kiroho.
testimony rests. That will allow me and my family immovable, withstand the earthquake, seismic events
Kujitathmini kwa kina kunaweza kujidhihirisha kwamba sisi na familia zetu tunaweza kufaidika kutokana na kufanya kazi fulani inayohitajika ya matengenezo na ukarabati.
in a variety of intensity.
Hata kufanywa upya dhidi ya matetemeko ya ardhi, tunaweza kuanza mchakato kama huo kwa kuuliza, je, msingi wangu unaonekanaje?
Facing or adversity through personal witnesses,
Je, ni nini kinachounda ukuta mnene, mawe thabiti ya pembeni yaliyo na nguvu, ambayo ni sehemu ya msingi wangu binafsi ambapo ushuhuda wangu upo?
members, the destiny these foundation,
Je, ni mambo gani ya msingi ya tabia yangu ya kiroho na kihisia ambayo yanaturuhusu mimi na familia yangu kubaki thabiti na bila kusonga, hata kuhimili matukio na ghasia za kutetemesha ambayo hakika yanatokea katika maisha yetu?
stones of our they plain study, including the
Matukio ambayo ni sawa na tetemeko la ardhi mara nyingi ni vigumu kuyatabiri na huja kwa viwango tofauti vya nguvu.
through
Kupambana na maswali au shaka, kukabiliwa na shida au mashaka, kujaribu kushinda chuki binafsi kwa viongozi wa kanisa, washiriki, mafundisho au sera.
foundation, for me, the principle
Ulinzi bora dhidi ya haya upo kwenye msingi wetu wa kiroho.
receiving a temple permit,
Je, nini mawe ya pembeni ya kiroho ya maisha yetu binafsi na ya familia? Yanaweza kuwa kanuni rahisi, za wazi na za muhimu za kuishi Injili: sala ya familia, kusoma maandiko, uhudhuriaji hekaluni, kitabu cha Mormoni na kujifunza Injili kupitia Njoo Nifuate na Jioni ya Nyumbani.
cornerstone. Of course, are familiar with General Conference.
Nyenzo zingine za kusaidia kuimarisha msingi wako wa kiroho zinaweza kujumuisha makala za imani, tangazo la familia na Kristo aliye hai.
God, Jesus Christ,
Kwangu mimi, kanuni zilizojumuishwa kwenye maswali yaliyojadiliwa kama sehemu ya kupokea kibali cha hekaluni hutumika kama msingi madhubuti wa msingi wa kiroho, hasa maswali manne ya mwanzo.
testimony of
Ninayaona kama mawe ya pembeni ya kiroho.
you have a
Sisi bila shaka tunafahamu maswali haya kama Rais Russell M. Nelson alivyotusomea moja baada ya jingine katika mkutano mkuu uliopita.
Church of Jesus Christ of
Je, una imani katika na ushuhuda wa Mungu Baba wa milele, mwanawe Yesu Kristo na Roho Mtakatifu?
authorized to exercise.
Je, una ushuhuda wa upatanisho wa Yesu Kristo na wa jukumu lake kama Mwokozi na Mkombozi wako?
Questions as
Je, una ushuhuda wa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo?
foundation to help you
Je, una ushuhuda wa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo?
taught the Ephesians
Je, unamuidhinisha Rais wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kama nabii, mwonaji na mfunuzi na kama mtu pekee duniani aliyepewa mamlaka ya kutumia funguo zote za ukuhani?
Christ himself together.
Je, unaweza kuona jinsi unavyoweza kuzingatia maswali haya kama vipengele vya msingi katika msingi wako binafsi kukusaidia kuujenga na kuuimarisha?
One of the greatest joys of my life has been members of the church
Paulo aliwafundisha Waefeso juu ya kanisa ambalo lilijengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
and his strong
Katika yeye majengo yote yaliyowekwa vizuri pamoja yanakuwa hekalu takatifu katika Bwana.
seismic standing.
Moja ya furaha kubwa maishani mwangu ni kufahamiana na kuhamasishwa na washiriki wa kanisa ulimwenguni kote ambao wanahisi mfano wa imani katika Yesu Kristo na Injili yake. Wamejenga misingi binafsi madhubuti ambayo inawaruhusu kuhimili matukio ya tetemeko ambayo yamesumbua maisha yao kwa uelewa thabiti na furaha ya kudumu.
Vision once
Ili kuonyesha hii kwa kiwango binafsi zaidi, hivi karibuni nilizungumza kwenye mazishi ya mke na mama mwema, mwenye nguvu, pia rafiki wa familia yetu.
various
Alikuwa mchezaji wa soka mwenye nguvu na kiwango cha juu wakati alipokutana na kuolewa na mume wake mwanafunzi wa udaktari wa meno. Walibarikiwa kuwa na binti mzuri mwenye busara. Alipambana vikali na aina mbalimbali za saratani kwa miaka 6 yenye changamoto. Licha ya shida ya kihisia na kimwili ambayo alipata, alimwamini Baba yake wa mbinguni mwenye upendo, na mara nyingi alinukuliwa na wafuasi wake wa mitandao ya kijamii kwa msemo wake maarufu, Mungu yuko kwenye kila kitu. Kwenye moja ya machapisho yake ya mitandao ya kijamii aliandika kwamba kuna mtu alikuwa amemuuliza ni kwa jinsi gani bado una imani licha ya maumivu yote ya moyo yanayokuzunguka? Alijibu kuwa uimara kwa maneno haya, kwa sababu imani ndiyo inapitisha katika nyakati hizi za giza. Kuwa na imani haimaanishi kuwa kitu kibaya hakitatokea. Kuwa na imani kunaniruhusu kuamini kuwa kutakuwa na nuru tena, na nuru hiyo itakuwa kali hasa kwa sababu nimepita giza. Kadiri ya giza nene nililoshuhudia kwa miaka mingi, ndivyo nilivyoshuhudia nuru zaidi. Nimeona miujiza, nimewahisi malaika, nimejua kuwa Baba yangu wa mbinguni alikuwa amenibeba. Nisingepata uzoefu wowote wa hayo kama maisha yangu yangekuwa rahisi. Wakati ujao wa maisha haya unaweza kuwa haujulikani, lakini si imani yangu. Nikichagua kutokuwa na imani, basi nimechagua kutembea gizani tu, kwa sababu bila imani giza pekee ndilo limesalia. Ushuhuda wake usiotikisika kwa imani katika Bwana Yesu Kristo katika maneno yake na vitendo vyake ulikuwa msukumo kwa wengine. Hata ingawa mwili wake ulikuwa mdhaifu, aliwainua wengine kuwa na nguvu. Kama dada huyu, nafikiria washiriki wengine wa kanisa mashujaa kama yeye, ambao hutembea kila siku kwa imani, wakijitahidi kuwa wanafunzi wa kweli na wasio na hofu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wanajifunza juu ya Kristo, wanahubiri juu ya Kristo, wanajitahidi kufuata mfano wake, iwe siku za maisha yao ziko kwenye ardhi thabiti au ya kutikisika, wanajua kuwa msingi wao ni imara na usiodhoofishwa. Hawa ni roho wazuri ambao kwa Mwokozi wamepata kimbilio. Hao ndio ambao wanaelewa maana ya maneno msingi imara, enyi watakatifu wa Bwana. Ninashukuru kupita kiasi kutembea kati ya wale ambao wameandaa msingi wa kiroho unaostahili jina la watakatifu na walio na nguvu na imani ya kutosha kukabiliana na mishtuko mingi ya maisha. Sidhani kama tunaweza kuelezea vya kutosha umuhimu wa msingi kama huu katika maisha yetu binafsi. Hata katika umri mdogo, watoto wetu wa msingi hufundishwa wanapokuwa wakiimba juu ya ukweli huu. Mtu mwenye busara alijenga nyumba yake juu ya mwamba, na mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha na mafuriko yakaja, na nyumba kwenye mwamba ikasimama imara. Maandiko yanaimarisha fundisho hili la kimsingi. Mwokozi aliwafundisha watu wa Amerika, na ikiwa mtafanya hivi vitu daima mna baraka, kwani mmejengwa juu ya mwamba wangu. Lakini yeyote miongoni mwenu ambaye atafanya ndogo kuliko hawa hajajengwa juu ya mwamba wangu, lakini wamejengwa kwenye msingi wa mchanga. Na wakati mvua itateremka na mafuriko kuja na upepo kuvuma na kujipigisha juu yao, wataanguka. Ni tumaini la dhati la viongozi wa kanisa kwamba ukarabati muhimu katika hekalu la Salt Lake utachangia kutimiza hamu ya Brigham Young ya kuona hekalu likijengwa kwa njia ambayo litaweza kuhimili hadi milenia. Katika miaka ijayo, ni maombi yangu kwamba maboresho haya tunayofanya kwenye hekalu la Salt Lake yatatuhamasisha na kututia moyo kama watu binafsi na familia kwamba sisi pia kimafundisho tujengwe katika njia ambayo itahimili hadi milenia. Tutafanya hivyo tunapotimiza agizo la Mtume Paulo la kujiwekea akiba wenyewe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili sisi tupate uzima ulio kweli. Ni maombi yangu ya dhati kwamba msingi wetu wa kiroho utakuwa wa uhakika, kwamba ushuhuda wetu wa upatanisho wa Yesu Kristo na wa jukumu lake kama Mwokozi na Mkombozi wetu utakuwa jiwe letu kuu la pembeni la msingi. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Jesus Christ and of his role as our Savior and Redeemer will become for us our own chief cornerstone, of whom I testify. In his name, even Jesus Christ. Amen.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni mpendwa, kama tunapomaliza kikao hiki, tunashukuru kwa moyo wetu mkunjufu kwa vitu ambavyo tumevisikia na vitu tulivyovihisi toka mwanzo mwa kipindi hiki. Tulikuwa tumeomba Roho wa Bwana awe nasi na tuna sala yetu imejibiwa. Tunashukuru kwa wale wote waliopumzishwa na walioitwa kwa ajili ya kutumikia katika kipindi hiki, na tunashukuru kwa siku hizi ambazo ni ngumu na mbingu zimefunguka tena. Tunashukuru katika kipindi ambacho manabii na mitume wana uwezo wa kupokea maelekezo kwa ajili ya watu wako, kama Biblia, pamoja na Biblia na baraka kubwa katika maisha yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ubariki maisha yetu na tunakupenda. Mioyo yetu, mikono yetu iko chini ya miguu yako. Please, tafadhali tusaidie tunapojitahidi na kuishi maisha mema na ya haki, na tunajitahidi kufungua maagano mapya katika jina la Yesu Kristo. Amina.
This has been a broadcast of the 109
Haya yamekuwa matangazo ya mkutano mkuu wa mwaka wa 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wanenaji walichaguliwa kutoka kwa viongozi wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa. Mziki wa kikao hiki umetolewa na kwaya ya Tabernacle hapa Temple Square. Matangazo haya yametolewa kwa huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya au kurekodi, kunakili au matumizi mengine bila kibali hairuhusiwi.